Mgeni. Sawa. Sawa, sawa, sawa. Bwana asifiwe. Situpigie Burundi makofi. Wajua hatujampigia kutoka asubuhi. Amefanya kazi mzuri. Sasa leo tuko na mgeni na ambaye kwa wengi sio mgeni, lakini kwa wengine ni mgeni. Bwana asifiwe. Situmkaribishe kwa makofi mazuri.
Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haya, tumpigie Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Amen. Haya, na mimi munipigie kidogo kidogo kidogo, isipite ya Yesu nipigie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie habari yako mheshimiwa. Hey, si msalimie. Ukisalimia huyu, salimia huyu mwingine. Hey, muulize habari yako mheshimiwa. Ama huamini ni mheshimiwa, na mimi nisalimie hawa waheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguonete tarĩ evangelist ũngĩ mwalimu. Haya, chifu, Bwana asifiwe. Na Ngai ũyũ amũhumbĩte riri. Geukia huyo mwingine sasa, mwambie habari yako mheshimiwa. Mheshimiwa, God bless you. God bless you so much, so much, so much, so much. Hallelujah. Waheshimiwa, Bwana asifiwe. Hallelujah. Nataka tupigie Bwana Yesu makofi. Leo ni siku ya wamama ama ni jana? Ni leo. Leo ndio Mothers. Haya, happy Mother's Day. Wamama waliotuzaa, Bwana asifiwe. Sema amen. Leo sio mchezo, leo ndio dunia yote inatabua wamama. Ni kweli? Kanisa tutabue uwepo wa wamama. Haleluya. Na kwa sababu ni Yesu amewahifadhi, wacheni tupigie Bwana Yesu makofi. Happy Mother's Day. Amen. Wamama simameni kidogo. Wamama simameni tuwapigie makofi. Happy Mother's Day. Amen. Waketi. Amen. Leo ni homecoming. Sema amen. Sema amen. Nataka Brother Kariuki atusomee maandiko. Ama tusomee na Reverend. Reverend niwe utatusomea.
Aje tu nitasoma.
Yes. Sema amen. Nimefurahi sana kuweko katika uwepo wenu na uwepo wa Bwana, na ninaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni ataendelea kutubariki pamoja na ametenda vizuri. Mlinituma Mwea, mlinituma Mwea. Mungu ametenda mambo makubwa. Hata nilikuwa najiuliza nikiwa pale ama nitakuwa evangelist wa kutembea dunia yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mwea nilipoenda nilipata, na ni vizuri kabisa kama vile Paul wa maandiko alikuwa anasema muwe mnaombea wahubiri. Bwana asifiwe. Wahubiri huwa wakati mwingine wanapitia kipindi kizito sana. Nilimpata mchungaji pale Mwea, ako na kilio kubwa sana, machozi mengi kwa sababu kazi haikuwa inaendelea mzuri. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu tumefanya kuomba Mungu kabisa, tukaomba Mungu, tukaambiana wacha sasa tuingie kwa maombi, tukaomba, tukaombea hiyo kazi, na kukawa ni kama hakuna matumaini. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini on Sunday, last Sunday, maana alikuwa ameachwa mpaka na chairman wa kanisa. Unajua chairman ni mtu wa muhimu sana in the church. Alikuwa amemwacha na familia yake, na on Sunday naweza nikashuhudia ya kwamba Mungu alitujibu maombi.
Situpige Bwana Yesu makofi kabisa. Sadi Bwana alitujibu maombi, chairman na nyumba yake walirudi kanisani. Haleluya. Kanisa ikajaa, ikawa na watu wengi, sijawahi ona hivyo Mwea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacheni tupigie Bwana makofi kwa sababu ya hiyo kazi. Na kwa hivyo nimemwacha ikiwa inaendelea mzuri, na kwa hivyo ningeomba Reverend tusomee, tuingie mara moja katika kitabu. Niko na dakika chache. Kitabu ya Numbers, hiyo ni Hesabu 22, Hesabu 22, tuanze mstari wa kwanza. Hatutaendelea sana na tutabarikiwa. Umefika hapo, fungua hapo, ufike hapo tusome pamoja. Hesabu 22, mstari wa kwanza. Tusome Reverend.
Tunasoma kitabu cha Hesabu. Hesabu ngapi?
22
22.
mstari wa kwanza.
Kisha wana wa Israeli
Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga
wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare
katika nchi tambarare za Moabu,
za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko.
karibu na Jeriko.
Na Baraki mwana wa Sipori
Na Baraki mwana wa Sipori,
akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu,
yes,
mstari wa 3, Moabu akawaogopa hao watu sana,
Moabu akawaogopa hao watu sana,
kwa kuwa walikuwa wengi.
kwa kuwa walikuwa wengi.
Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
Amen. Wacha tufike hapo kwanza. Sema amen.
Amen.
Kanisa sema amen. Huyu ni mfalme ambaye anaitwa Baraki. Bible inatuambia ya kwamba kipindi hii wana wa Israeli walikuwa jangwani, walikuwa katika safari. Sema amen. Na hali hiyo wakiwa katika safari, Bible inatuambia ya kwamba kuna mahali walifika. Walipofika mahali pale wakawa wanaonekana vizuri, ni umati mkubwa, ni watu wengi. Mabaramu, anaitwa mfalme Barak, akawaona na akasema ya kwamba hawa watu ni wengi sana. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Akasema hawa watu ni wengi sana, na vile ambavyo ninaona wanaingia, wako na kishindo, wako na hali ya kuogofya. Huyu Barak akaogopa sana. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaogopa. Alipoogopa akasema ya kwamba hii siyo yenye ninaweza nikavumilia. Haleluya.
Amen.
Hawa watu ni wengi sana. Hawa watu wako na nguvu nyingi kuniliko. Sema amen.
Amen.
Inua mkono wako, sema leo.
Leo,
Haleluya. Sema leo.
leo wakiniona hawatastahimili.
Wakiniona hawatastahimili. Leo nataka nikuambie, maadui wako wakikuona, they will never be able to withstand.
Ndio,
Hawataweza kusimama mbele zako.
ndio.
Sema amen.
Amen.
Kuna nguvu Mungu anakupatia. Kuna upako Jehova anakupatia kiasi kwamba wakati unatokelezea hawataweza kusimama mbele zako.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono, sema ninapokea nguvu, ninapokea umaarufu.
Ninapokea nguvu, ninapokea upako.
Baraki alipowaona Waisraeli akasema hawa wanakuja kunimaliza.
Ndio, ndio,
Baraki Waisraeli hawakuwa wamesema kitu, lakini walipoonekana Wakaonekana ni kama kwamba hawa ni dangerous people.
ndio,
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa la Kenol, nataka niwatabirie leo, niwaambie ya kwamba kuna maadui saa hii wameanza kutetemeka. Hallelujah.
Amen.
Wanapoona vile ghorofa inapanda, wanapoona vile wazee wamebarikiwa, kuna watu wameanza kutetemeka. Hallelujah.
Amen.
Baraki akaanza kutetemeka. Baraki akasema hapana, hii sio yenye ni ya kunyamaza. Hawa watu ni wengi sana. Sema amen.
Amen.
May God increase you in Jesus name.
Amen.
Wacha Bwana akawaongeze ili maadui wanapowadharau wale wanasema nyinyi ni wachache, there is an anointing ya kuongezeka.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kuna anointing ya kuongezeka. Sema amen.
Amen.
Kuna familia itaongezeka, kanisa litaongezeka. Na ninatabiri siku ya leo under the anointing ya kwamba sijui tutaweka watu wapi, kwa sababu ile anointing iko hapa ni ya increasing. Sema increasing.
Increase.
Sema amen.
Amen.
Tabuka kuongerereka, kuongezeka.
Kuongerereka.
Sema amen.
Amen.
Baraki ameanza kutetemeka, ameanza kuuliza ni wapi nitatoa nabii ambaye atawalaani hawa watu.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Wacha tuendelee kusomewa na Reverend kidogo hapo. Hale.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Moab akawaogopa hao watu sana,
Moab akaogopa Waisraeli sana
kwa kuwa walikuwa wengi.
kwa kuwa walikuwa wengi.
Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
Akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
Moabu akawaambia wazee
Moabu akawaambia wazee wa Midiani,
wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote.
sasa jeshi hii la watu litalamba kila kitu.
Amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Tauga nĩ gũthiĩ tũrathiĩ.
Nĩgũthiĩ tũrathiĩ.
Inua mkono, sema tunaenda na tunaramba kila kitu.
Tunaenda. Tunaramba kila kitu.
Chochote shetani amenyakua ya kanisa, tunatembea na upako, tunaramba kila kitu.
Yes. Yes. Ndio.
Maadui wameanza kutetemeka, wanasema wakiachiliwa watembee hivi, hii speed ni ya hali ya juu sana.
Yes. Yes. Ndio.
Sema amen.
Amen.
We ndũrĩ ũrarathimwo, ndĩrenda ũrathimwo nĩ Ngai.
Hey. Ndio.
Thũ ciaku ciambererũke, thũ ciambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, atĩ aya nĩ aingĩ mũno, aya ma nĩ megũtũcũna.
Yes. Ndio. Hawa ni wengi sana. Hawa watatumaliza.
Hallelujah.
Amen.
Leo nataka uelewe ya kwamba the Lord is on your side, na hii sio sehemu yako ya kukaa kama umepungukiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wewe mũndũ wa gũthiĩ na mbere.
Nĩguo.
Hallelujah.
Amen.
Wewe mũndũ wa kũmakania, makuona no nginya mamake.
Yes. Kabisa.
Leo watatuona, watashangaa vile umebarikiwa.
Yes. Ndio.
Wakikuona waondoke kwa njia.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tarĩria mũtumia ũcio mwĩre athikĩrĩrie, tondũ kiugo gĩake nĩ gĩoka.
Thikĩrĩria. Yes.
Ũmũthĩ arĩa magũthekagĩrĩra, arĩa monaga tarĩ gũthira ũrathira, ndĩrauga ti gũthira ũrathira, harĩ mũndũ ndĩracaria, tondũ kĩrathimo gĩaku nĩ gĩakinya ũmũthĩ.
Ndio. Yes. Nĩguo. Yes. Ndio.
Arĩa maugaga nĩ gũthira, we ndũgũthira, ndauga ndũgũthira.
Hey. Hey. Hautaisha. Hautaisha.
Ona thũ nĩ irauga ũrĩa Ngai hamwe nawe, thũ nĩ cirauga.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maadui wanaongea, ni wewe haujasikia.
Wanasema. Yes.
Maadui wameanza kunogonesheana, wanasema hii spidi, wametembea na spidi ya juu sana.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Maadui wameanza kunogonesheana, marera na atiriri, Jesus winner ya Kenol twamĩrekererie thiĩ na mbere, nĩ matũnina, matwamarekereria nĩ moya irathimo ciothe.
Ni mapya kwaranĩria. Wanasema hey. Ndio. Hey. Hey. Ndio.
No ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai e hamwe na ithuĩ, tutatembea, tutaendelea na mbere, tũrathimwo nginya irathimo ciage gwa kũiga.
Sema. Hey. Hey. Ndio. Ndio. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazee watabarikiwa, wamama watabarikiwa, watoto watabarikiwa, mijengo itabarikiwa.
Ndio. Pokea hiyo. Pokea hiyo. Yes.
Tutajenga hapa manyumbani, tutajenga maploti, because The Lord is with us.
Ndio. Ndio. Yes.
Baraki anasema aya mokari wataturaba shizi zote.
Ndio. Ehe. Wataturaba.
Sema amen.
Amen.
Hiyo ndio sauti ya maadui. Ni maramenya ũrĩa wĩna hinya.
Nĩ magũtũnina.
We nĩwe ũtarĩ ũramenya. Sema amen.
Amen.
Inua mkono, sema Mungu ako pamoja na mimi.
Ngai e hamwe naniĩ.
Sema Mungu ako pamoja na mimi.
Ngai e hamwe naniĩ.
Maadui wanaelewa.
Ndio.
Kuna wakati moja Gideon aliambiwa na Mungu, wewe ni shujaa.
Yes. Ndio. Hey.
Akajia akaambia Bwana, mimi ni mnyonge sana, maana mimi ni wa mwisho, nimezaliwa wa mwisho, nyumba yetu ni ya mwisho, ni masikini.
Ndio. Ehe. Ndio. Last born. Ndio. Ehe.
Mungu akamwambia, enenda kwa maadui, kwa kambi ya maadui, usikilize vile wanasema.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ĩra ũcio ũngĩ hingũra matũ, ũigue ũrĩa thũ irauga.
Hingũra matũ ma kĩroho ũigue ũrĩa marauga.
Maugaga wĩ mũrathime mũno, maugaga wĩ mũndũ wa gĩtĩo.
Yes. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Wewe ndiwe unajidharau. Wewe wacha kujidharau.
Wacha kujidharau.
Haleluya.
Amen.
Tera ũcio ũngĩ tiga kwĩira.
Tiga kwĩira.
Mwambie wacha kujidharau wewe.
Tiga kwĩnyarara.
Maadui, wakati Gideoni aliambiwa aende katika kambi ya maadui, alienda akasikiliza. Sema amen.
Amen.
Alienda akasikiliza hapo hau rogitoini, hau kĩrĩa-inĩ. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliposikiliza alisikia wanasemesana, wanaambiana, mimi niliota ndoto na wewe uliota gani? Mimi niliota kamkate kadogo kameanguka kwa hii kambi na tulimalizwa kabisa. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Ngai akĩra Gideon, Mungu akamwambia Gideon, haya umesikiaje? Haya, mtafsiri wa hiyo ndoto ni mmoja wa hiyo maadui, akamwambia ukisikia hiyo, hiyo ni mkono wa Jehova na Gideon ni upanga wa Gideon. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Leo nataka uache kujidharau kwa sababu tayari maadui wamejua ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Maadui wameshajua, ni wewe hujajua, lakini leo pokea upako wa kujua.
Yes.
Pokea hiyo neema, uelewe ya kwamba wewe umeshabarikiwa.
Pokea. Ndio. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Ilifika wakati huo Baraki akaita wazee. Sema amen. Baraki akaita wazee akawaambia,
Akimera.
mũhari wa gatatũ tatwĩre ũrĩa harauga.
Mstari wa 4.
Watatu wanne.
Moabu akawaita wazee wa Midiani akawaambia, sasa jeshi hili la watu
Akawaita wazee wa Midiani akawaambia, sasa jeshi hii ya wana wa Israeli litaturaba vitu vyote
litaturaba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe
kama vile ng'ombe
arabavyo majani ya mashamba.
arabavyo majani ya mashamba. Sema amen.
Amen.
Toya guoko na igũrũ ũguo, inua mkono wako hivyo.
Inua mkono.
Sema nitaraba, nitawalaba kama vile ng'ombe arabavyo nyasi, hivyo ndivyo utabarikiwa.
Nitaraba, nitawaraba kama vile ng'ombe arabavyo nyasi. Yes.
Sema amen.
Hallelujah.
Hivyo ndivyo utabarikiwa.
Ndio.
Kwa kijiji yako utabarikiwa.
Yes.
Kuna baraka Mungu anaamurisha kwa nyumba za wateule.
Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Until maadui waseme wameshaturaba. Sema amen.
Amen.
Amukira grace ya guthie riu uhatite kila kitu, utafagia kila kitu.
Hallelujah.
Baraka zote za Kenol. Kuri na irathimo thĩinĩ wa Kenol.
Unafagia. Ndio.
Kuna baraka ndani ya mji wa Kenol ambazo tunaziraba.
Tunaziraba. Yes.
Sema amen.
Amen.
Pesa za Kenol tunaziraba.
Ndio. Tunazipokea.
Haleluya.
Hey.
Utajiri wa Kenol tunaulaba kwa jina Yesu.
Ndio. Tunaupokea. Yes.
Inua mkono, sema mimi nitalaba kila utajiri na kila baraka.
Mimi nitaraba kila utajiri na kila baraka.
Sema amen.
Amen.
Ingĩaga gũkũhunjĩria ngĩkaga ũguo ndũngĩnyita kiugo. Sema amen.
Amen.
Gũkũhunjĩria kia hinya. Sema amen.
Hallelujah.
Nitakuhubiri mpaka upokee.
Yes.
Nitakuhubiri mpaka ushike ya kwamba you have the capability.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wĩna capacity we ya kũrathimwo, wĩna capacity ya gũthiĩ ũkĩtigagĩrwo nĩ thũ.
Yes. Yes. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Unajua watu wengi ambao wameokoka Wamepitia shida nyingi sana katika udogo wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikio wonaga mundu arathimwo onakorwo nĩ gĩcagi ma akaga kinyũmba karigwo rĩu atĩ kĩa rumu anga cigana 12. Bwana asifiwe.
Amen.
No nĩ kwĩrĩhĩria. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Nĩ kwĩrĩhĩria mathĩna marĩa anona na gũkũ. Toya guoko uge ma no ngwĩrĩhĩria.
Nĩngwĩrĩhĩria.
Irathimo iria ngwamũkĩra ma nĩ cia kwĩrĩhĩria.
Yes. Ndio.
Oh, hallelujah.
Hey.
Tutajiripishia ile miguu tulitembea.
Ndio. Yes.
Hata ni heri ununue hali ya mbili ikae tu hapo wewe. Sema hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Handũ hau ũkĩgũra kĩnene kĩmwe, gũra ta ithatũ. Sema amen.
Amen.
Kana wakĩhota ũgũre ta inya. Sema amen.
Ndio.
Hallelujah.
Yes.
Nĩ tondũ nĩ kwĩrĩhĩria tũrerĩhĩria.
Ndio.
Nĩ tũrerĩhĩria kũrĩa guothe matũhinyĩrĩirie.
Hey. Hey.
Ngai nĩ aratũrathima.
Ndio.
Mana ti kũmũhenia. Ngai nĩ arakũrathima we.
Hey.
Ngai nĩ arakũrathima.
Nĩ arakũrathima.
Ndĩraria itarĩ na itherũ. Ngai nĩ arakũrathima.
Pokea hiyo baraka.
Nĩ wetereire ihinda inene.
Pokea hiyo baraka.
Nĩ wetereire ihinda inene.
Pokea hiyo baraka.
Ndĩrerwo ngwĩre atĩrĩrĩ, ihinda rĩa kũrathimwo, ihinda rĩa kwambarario, nĩ ũrutĩte wĩra, rĩu nĩ hĩndĩ ya maciaro, ni wakati wa kuvuna kwa jina la Yesu.
Hey. Nĩ ikinyu. Nĩ ikinyu. Hey. Ni wakati wa kuvuna. Ni wakati wa kuvuna. Yes.
Ngoma iria irũgamaga mbere yaku cikauga ndũgũthiĩ na mbere, iria irũgamaga mbere yaku ikauga ndũkũruta ũira, atĩ ndũkũraha kĩama.
Ndio. Ndio. Ile mapepo inasema utabarikiwa, ati utabarikiwa.
Ndauga ũmũthĩ ngoma icio nĩ irehera, nĩ ũkũruta ũira, utashuhudia.
Nasema leo inaondoka. Hey! Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono, sema nitashuhudia.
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 No nginya ndute ũira.
Nĩngũruta ũira ũrĩa Ngai ekaga.
Nĩ ndĩraruta ũira. Ĩni.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Sema amen.
Hallelujah.
Walipo tuma wazee
Mstari wa 4b inasema
AB inasema
kama vile ng'ombe alapavyo majani ya mashamba,
toria ng'ombe ihuraga githaka gikanina biũ.
ndio na Balaki mwana wa Sipori alipokuwa mfalme wa Moabu
Yes. Alipokuwa mfalme wa Moabu.
zamani zile, basi akatuma ujumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema,
Yes. Akatuma ujumbe kwa Balaam mwana wa Beori. Ulio kando ya mto. Yes. Kwenda kumuita Balaam akimwambia, tazama
tazama, kuna watu waliotoka Misri,
kuna watu wametoka Misri, tazama
tazama, wanaufunika uso
wanaufunika uso wa nchi.
wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi.
Wanaka, hebu ni uguo pastor hanini hau. Sema amen.
Au Amen.
Bwana asifiwe. Na huyu ni Baraki, anamuelezea vizuri Balaam. Na anamwambia Balaam, we tazama uone hawa watu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wamefunika ulimwengu wote, wataniangamiza. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alipoogopa sana, ndio alitafuta kumtafuta huyu Balaam. Balaam ni mtu ambaye alikuwa na uwezo katika rohoni kulaani na kubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na hivyo ni kusema ya kwamba Barak akamwambia ya kwamba kuja ili ulaani hawa watu ni wengi sana. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Tuthi na mbere pastor.
Inaendelea kusema mstari wa 6, basi njoo wewe
Mstari wa 6. Basi njoo wewe Balaam na kusihi
na kusihi unilaanie watu hawa,
unilaanie watu hawa,
maana wana nguvu kunishinda mimi.
maana wana nguvu kunishinda mimi. Inua mkono wako, sema leo.
Leo ũmũthĩ adui, adui anatetemeka.
Sema leo. Adui. Sema adui. Adui anatetemeka. Arĩa magũteng'eragia ndĩrauga nĩ megwĩtigĩra.
Yes. Ndio.
Arĩa othe mateng'eranagia nawe.
Yes.
Baraki aramwĩra atĩrĩrĩ, ũka ũnumĩre andũ aya, kuja unilaanie hawa watu, kwa sababu amebarikiwa sana.
Ndio. Kuja unilaanie.
Sema amen.
Amen.
Ndĩrauga tiga rĩu marateng'erania nawe nĩ kaũndũ nĩ ũndũ wa kĩama kĩnini. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Ndio.
Watainuka, watakusanyana. Sema amen.
Amen.
Bado hawajakusanyana.
Watakusanyana.
Watakusanyana wakisema wakulaani, watasema wakulaani.
Ndio. Ndio. Yes.
Hallelujah.
Ndio.
Toya guoko uge niĩ ndingĩrumĩka.
Niĩ ndingĩrumĩka.
Sema mimi siwezi laanika.
Hata wakikusanyika siwezi laanika.
Hawezi laanika.
Yes.
Jesus winner.
Yes.
Haiwezi laanika.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Ni he mũtungatĩri ambĩrĩirie kanitha. Alipokuwa amefika mahali akalaaniwa. Sasa sikuelewa kama hakuwa ameomba ama ni nini. Ikawa kilaana tu, nyumba ikasimamia hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwingine nyumbani, kama kuna nyumba ulianzisha na ikumalizika, labda walifaulu wakatuma laana ikakukamata. Inua mkono, sema hizo laana zao.
Hizo laana zao.
Sema hizo laana zao tunaziangamiza leo.
Hizo laana zao tunaziangamiza leo.
Leo tunasema hatutalaanika.
Ndio.
Kama walijaribu na wakalaani mtu fulani na akalaaniwa, wakalaani kanisa fulani ikasimama, haiwezi ikaendelea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakalaani nyumba yako haiendelei.
Ndio. Hey.
Wakalaani shamba haiwezi zaa.
Hey.
Leo tuna reverse hizo laana, tuna reverse hizo laana, laana zote.
Tuna reverse. Tuna reverse. Ndio.
Hallelujah. Unajua kuna watu hapa wako na ulimi ya kulaani. Sema amen.
Amen.
Hawawezi wakakulaani kama hawaoni kamwangaza yako. Sema amen.
Ndio.
Hallelujah.
Yes.
Kwambie kwa nini wanakulaani? Wameanza kusikia erio zao zinawaambia huyu ni moto. Sema amen.
Ndio.
Erio zao zinawaambia huyu ni hatari. Na mimi nakutabiria na kuambia wewe ni hatari.
Anaita pale. Ndio.
Hivyo wanasema wewe ni hatari. Utawamaliza kwa jina la Yesu. Mstari wa 7.
Mstari wa 7,
Wa 7.
wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira
Wazee wa Moabu, yes, wakaenda wakichukua ujira
wa uga mikononi mwao, wakamfikia Balaamu, wakamwambia maneno ya Baraka.
wa uga, ehe, wakamfikia Balaam, Wakamwambia maneno ya Baraka.
Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia.
Akawaambia, ehe, nami, yes, kama Bwana atakavyoniambia.
Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaam.
Yes.
Mungu akamjia Balaam akasema, ni watu gani hawa
Mungu akamujia Balaam akasema, ni watu gani hawa?
ulio nao pamoja nawe?
We, ni Ngai ũraria, sema amen.
Anaongea.
Anauliza Balaam, ni watu gani hawa?
Ni andũ arĩkũ aya?
Sema amen.
Amen.
Ni watu gani hawa? Ehe.
Nirudie mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia.
Kaeni hapa usiku huu kama Bwana atakavyoniambia.
Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu.
Yes.
Mungu akamjia Balaam akasema, ni watu gani hawa
Mungu akamujia Balaam akasema, ni watu gani hawa
ulio nao pamoja nawe?
ulio nao pamoja nawe?
Balaam akamwambia Mungu, Balak mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaufunika uso wa nchi, basi njoo ulaani watu hawa.
Ehe. Yes. Mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama. Yes. Yes. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Balaam ameokota okota wazee na anasema ya kwamba hawa watu lazima tuwalaani. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Taua uria kiria Ngai arathimite gũtirĩ mũndũ ũngĩruma kwa jina la Yesu.
Kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ũngĩkĩruma kwa jina la Yesu.
Aliyebarikiwa na Mungu hakuna atakayemlaani.
Hakuna wa kumlaani.
Sema amen.
Amen.
Nataka tutoke hapo tuende 23 tusome mstari wa 16 kwa sababu ya masaa yetu.
23
23 mstari wa 16.
mstari wa 16.
Yes.
Bwana akaonana na Balaam
Amen. Bwana akaonana na Balaam,
Akatia neno kinywani mwake,
akatia neno kinywani mwake, akasema,
akasema, umrudie Balak
umrudie Balaam ukaseme hivi.
ukaseme hivi. Akafike kwake, akafika kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake
Ehe. Akafika kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa.
ya kuteketezwa, na wakuu wa Moabu
Yes.
pamoja naye.
Pamoja naye
Balak akamwambia, Bwana anena nini?
Balaam akamwambia, Bwana anena nini?
Amenena nini?
Amenena nini?
Naye akatunga mithali yake akasema, ondoka Balak, ukasikilize, nisikilize, e mwana wa Sipori.
Naye akatunga methali. Ehe. Akasema, ondoka Balak, ukasikilize, nisikilize. Ehe.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Iwapo amesema hatalitenda,
Iwapo amesema atalitenda.
iwapo amesema
Iwapo amesema hatalitenda,
hatalitenda, awapo amenena hatalifikiriza.
ehe, atalifikirisha. Sema amen.
Amen.
Kila mtu inua mkono wako juu. Inua mkono, sema Bwana Yesu, hata kama wametoa sadaka ya kunimaliza, ya kunimaliza, we be very serious.
Bwana Yesu, ya kunimaliza, ya kunimaliza,
Hata kama wametoa sadaka, nakwambia hivi kwa sababu ninashua, ukiona Baraki anatoa sadaka ya kumaliza Waisraeli, hiyo ni zoea ya watu waganga na wachawi.
hata kama wametoa sadaka. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wanajua jinsi ya kuangamiza makanisa.
Ndio.
Watu ambao wameokoka wamejua lazima watoe sadaka. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Ndio.
Inua mkono, sema sadaka zao hazitakuwa na uwezo.
Sadaka zao hazitakuwa na uwezo.
Leo ninakutabiria, hata kama wametoa sadaka, maandiko inasema Baraki akampelekea sadaka, akamwambia tengeneza madhabahu, tuwekelee hii sadaka, tulaani hawa watu.
Ndio. Hey. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Baraki anamwambia nimeongeza sadaka.
Hey. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Leo nakutangazia, hata kama sadaka zao wameziongeza, wewe hautalaanika.
Eh. Yes. Hey. We ndũkũrumĩka.
Bible inasema ya kwamba Mungu sio mwanadamu.
Ndio. Ngai ti mũndũ.
Haleluya.
Amen.
Ngai ũrĩa wakwĩrĩire, yule Mungu ambaye alikuahidi, leo nimekuja nikutangazie, yeye ni mwaminifu.
Ndio. Ndio. Yes.
Aliyekuahidi ni mwaminifu. Inua mkono, sema aliyeniahidi ni mwaminifu na atatenda.
Anatenda.
Leo nimekuja nikuambie wewe ambao umefika mwisho, there is hope in the name of Jesus.
Yes.
Kwina kĩrĩgĩrĩro kwĩ Ngai, kwĩna kĩrĩgĩrĩro kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Sema amen. Tokeria ũcio ũkomete ũmwĩre kwĩna kĩrĩgĩrĩro, mwĩre kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Ona angĩkorwo nĩ mũtindĩke mũno, mwĩre kwĩna kĩrĩgĩrĩro, mwambie kuna matumaini. Bwana anasema aliyebarikiwa na Jehova hakuna atakayemlaani. Na leo ninatangaza kwa hii nyumba ya Jesus Winner hii ya kwamba kuna wabarikiwa.
Yes.
Kama kuna mbarikiwa, inua mkono wako.
Hey.
There are blessed people.
Yes.
Na ninasema waliobarikiwa hakuna wa kuwalaani, hakuna wa kuwalaani.
Ndio. Yes. Yes.
Kitu moja nataka uelewe ya kwamba wakati madhabahu zinainuliwa na Wamoabi, wakati wanainua sadaka zao kwa mapepo, na Waisraeli wanaendelea kumwabudu Jehova.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wewe endelea kumwabudu Mungu, wewe endelea kuabudu Jehova, wewe endelea kuabudu Mungu, endelea kumrukia Bwana wakati sadaka zinawekelewa na Waisraeli wako kule tabarare, wanamwambia Jehova ni asante, ulikausha bahari, ulitenda miujiza, uliua wale firstborn.
Yes. Endelea kuabudu. Endelea kuabudu. Endelea kuabudu. Endelea kumwabudu. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Wanaendelea kumwabudu, lakini nao maadui wanaendelea kuwekelea sadaka, wanaongeza sadaka.
Endelea. Ndio. Yes. Wanaongezea.
Haleluya!
Leo ninakuambia hata kama ulikuwa umelala wakatoa sadaka, and we now declare they are null and void.
Amen. Ndio. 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 Yes. Yes.
Hazitafanya kazi hizo laana zao, hizo sadaka
Ndio. Yes. Asitafanya kazi.
haziwezi fanya kazi.
Asifanyi.
Sema amen.
Amen.
Mradi wewe unaendelea na kazi yako, endelea kumwabudu Bwana, endelea kumtukuza Bwana, endelea kumjengea Bwana.
Endelea kumwabudu. Endelea kumjengea. Endelea kumjengea.
Haleluya!
Amen.
Endelea kujengea Jehova, endelea kujenga nyumba, endelea kutoa fedha zako.
Yes. Yes. Yes.
Wewe usichoke.
Ndio.
Arĩa moragĩra wĩra matirathimagwo.
Yes. Ndio.
Haleluya!
Yes.
Leo nakuja nikuambie, wewe endelea kumtukuza Bwana.
Ndio. Endelea.
Hiyo ndiyo siri.
Yes.
Haleluya!
Hey.
Hiyo ndiyo siri ya Waisraeli, ya kwamba wakilaaniwa wanamwabudu Jehova.
Ndio. Yes. Ndio. Wanamwabudu.
Wakilaaniwa, biashara ikilaaniwa, wewe unaendelea kutolea Jehova.
Ndio. Yes. Ndio.
Watoto wakilaaniwa, unaendelea na dhabihu zako, unaendelea na sadaka zako kwa Bwana.
Yes. Ndio. Unaendelea.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Ithuĩ tũrĩ atoria.
Tuliatoria.
We are already declared winners. Tũrĩ atoria, sema amen. Tũrĩ atoria. Wewe wĩ mũtoria. We ũhikĩte ikara kũu. Onako nĩ ũrenyenyio. Ũmũthĩ ndoka ũkũmĩrĩria. Kaa hapo umebarikiwa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua ndoa ndio zimetikizwa sana. Ndoa zimetikizwa. Kwanza za Mwea. Oh, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Ndio.
No kuna mtu alisema ya kwamba ndoa, hakuna ndoa ambayo ni 100%. Sema amen. Alisema ndoa hata gani hakuna ile 100% complete. Na sijui kama ni ukweli, maana alikuwa anasema ati ukiuliza hiyo couple, ukiuliza couple yoyote, ati kuna wakati mmoja wao alikuwa anasema, wakati mwingine tu amenyamaza tu hapo wakiwa wawili, mwingine anamwangalia anasema moyoni, na we korwo nĩ ndoĩ tiwe ũngĩahikirie, na we korwo nĩ ndoĩ ndingĩahikire gwaku. Ũguo nĩguo research ĩraugaga. Bwana asifiwe. Ndinamenya kana nĩ ũhoro wa ma atĩ he mũndũ ugaga ngoro-inĩ na we ndũngĩahikirie wewe. Bwana asifiwe. No akiuga atĩrĩrĩ, mahĩtia marĩa wĩkaga we, tondũ atĩ nĩ hakuhĩ hingo ciothe maugaga ũguo. Hau agatihegai. Bwana asifiwe. No akiuga atĩrĩrĩ, ũngĩigua kĩũndũ ta kĩu rĩ, nĩ kĩ emotional na nĩ kĩũndũ kĩiguagwo nĩ andũ othe. Bwana asifiwe. Na rĩu mahĩtia marĩa atĩ we wĩkaga nĩ kũmwĩra ũthũkagia kila kitu. Bwana asifiwe. Ndũkamwĩrage ona ũngĩigua kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Bwana asifiwe. Tahuti ũcio ũngĩ ũmwĩre ndũkamwĩrage atĩ I wish I knew. Ũgũkĩmũtihia. Bwana asifiwe. Mũndũ akiraga ũguo nĩ kĩ emotional, ũgacoka hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ gũtheka, hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ high five. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo we ndũngĩrumĩka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na harĩ handũ tũrathiĩ. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Ibada kama hii hatuwezi kuja kuwadanganya. Bwana asifiwe. We have heard from the Lord ya kwamba Jesus Winner, you are going somewhere. Jesus Winner, you are going somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Na sio mchezo. Mungu amekusudia kuwabariki. Mungu amekusudia kuwabariki. Just keep on doing the work of God. Endeleeni kufanya kazi ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uguo maandiko imetuambia kwamba wakati huo Balaam akaenda kwa Bwana na Mungu akamwambia, mimi ndiye nitaonana na wao, kile nitakuambia ndicho utakachosema. Ndio hapo sasa anamwambia, God is not a man that he should lie. Sema amen.
Amen.
Gayuria, hebu hiyo verse pastor
20 inasema Mungu si mtu
20. Mungu si mtu
aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Sema amen.
Amen.
Ngai ũrĩa waugire nĩ egũkũrathima no nginya akũrathime. Yule Mungu ambaye hata wakati mwingine ulihudumiwa na hiyo huduma Ni kama imefika mwisho ama haitimii, it is coming to pass. Nĩ gũkũhinga thĩinĩ wa Mwathani.
Oh yes.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Habakuki 2, tusome hiyo tumalize. Habakuki 2 mstari wa 3 pekee yake.
Tumalizie hapo 20.
20 tumalizie kwanza.
Inasema, tazama nimepewa amri kubariki, yeye amebariki,
Inasema, tazama nimepewa amri kubariki. Yeye Mungu ambaye amebariki
nani siwezi kumlaani.
kumlaani. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Toya guoko ũguo uge atĩ nĩ gwathanĩtwo. Sema tayari wameamrishwa. Tayari wameamrishwa wakubariki. Tayari wameamrishwa. Hata kama vinywani vyao ni laana iko, wameamrishwa, wanaambiwa mubariki. Haleluya. Ibrahimu anaambiwa na Mungu ya kwamba atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki nitambariki. Sema amen. Inua mkono, sema it is a command, nibarikiwe. It is a command, nipone. Haleluya. No mnyona kuhona ni command. Uhone, no muhaka uhone. Sema amen. Lazima upone kama uko mgonjwa. Hiyo ni command ya Mungu. Is one of the commandment. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uwe na good health. Sema amen. You must be healed. Chochote Mungu ambacho anasema huaga it's a command. We wathĩtwo atĩ ũthiĩ ũkĩrathimagwo. Ũguo nĩ gwathanĩtwo. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tumalizie na hiyo Habakuki
Habakuki
2 mstari wa 3.
2 mstari wa 3.
Yes, hata bila kuelezea mambo mingi.
Maana jozi hii bado ni kwa wakati.
Maana maono hii, jozi ni maono. Maana maono hii ni ya wakati,
Maana maono hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa, inafanya haraka ili
ni kwa wakati ulioamuliwa, inafanya haraka ili kuifikia.
kuifikia mwisho wake, wala haitasema uongo.
Wala haitasema uongo.
Ijapo kawia igoje, kwa kuwa
Ijapo kawia igoje. Kwa kuwa
nimepotea kidogo, nirudie tena. Maana maono hii bado ni kwa wakati
Maana maono hii ni kwa wakati ulioamuliwa,
ulioamuliwa, inafanya haraka ili kuifikia mwisho wake, wala haitasema uongo.
inafanya haraka ili kuifikia mwisho wake, wala haitasema uongo.
Ijapo kawia igojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Ijapo kawia igoje. Simama na miguu yako sasa. Kila mtu simama na miguu yako. Haleluya. Haleluya. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Sema hii maono. Sema hii maono ni ya wakati na lazima itimie. Na lazima itimie. Umuthi ndoka gutangathira kioneki kiria wĩ nakĩo lazima itatimia kwa jina la Yesu. Ijapokuwa imechukua muda, Bwana anasema ya kwamba hii maono lazima itimie. Hii maono ni lazima itimie na haitakawia kwa jina la Yesu. Muinulie Bwana mikono, mwambie ya kwamba maono yako ni lazima itimie. Kuna mtu ambaye yuko mahali hapa, ulikuwa na maono, hiyo maono umeona kama imekawia, lakini Bwana anasema ya kwamba maono hata kama itachukua siku mingi, hiyo maono inakuja kupita, hiyo maono inakuja kuwa in the name of Jesus Christ. Baba, kuna mtu amegojea, kuna mtu amegojea muujiza wake, lakini my Father, unasema ya kwamba God is not a man that he should lie. Bwana sio mwanadamu ya kwamba atadanganya. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Leo chochote ulitabiriwa, leo tunatangaza Anga itaachilia. Kukiweko na maroho ambayo imesimama kupiga maisha yako leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatangaza ya kwamba milango imefunguka, milango yako imefunguka in the name of Jesus. Muinulie Bwana mikono, mwambie Bwana leo maono yangu itatimia, maono yangu itatimia, ijapokuwa imekawia, ijapokuwa imechukua muda, lazima nitapokea kile Bwana ameniahidi in the name of Jesus Christ. Mshukuru Bwana, mwambie Bwana, oh God, maono imekawia, maono imekawia, lakini ni wakati wa kupokea in the name of Jesus.
Oh Jesus. Inua tu mikono yako, inamisha uso wako. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa upendo mkubwa umetupenda nayo.
Yes Lord,
Mungu wa mbinguni, mahali tumefika ni mkono wako umetubeba.
ni mkono wako Bwana,
Mungu wa mbinguni, pokea sifa, pokea utukufu.
pokea Bwana, tumekuinulia mikono Bwana.
Tumekuinulia mikono yetu Baba wa mbinguni na kukupatia sadaka ya makofi ya shukurani.
Oh Jesus, tunakushangilia Bwana,
Baba, tunakushangilia kwa wema wako, tunakushangilia kwa fadhili zako.
tunakushangilia Bwana.
Asanti kwa sababu siku ya leo waliyeinua dhabihu ili tuhangaike, walioinua dhabihu ndio tulaaniwe.
Asante Yesu. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Baba, umesema hiyo laana haitakuwa na uwezo juu ya maisha yetu.
Yes Jesus, haitakuwa na uwezo.
Pokea sifa, pokea utukufu.
Pokea Bwana wa mabwana.
Bariki kila mmoja aliye ndani ya nyumba hii, inua kila mmoja aliye ndani ya nyumba hii, na Baba, sifa zote na utukufu zikurudie.
Oh yes, inua Bwana Jesus, zikurudie Bwana.
Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, sema amen.
Amen.
Inua tu mikono yako ukiwa umesimama, na kama umeketi simama tu. Inua mikono yako juu kabisa. Nataka tushangilie Bwana Yesu na makofi mazuri, kwa sababu kile amesema lazima kitatendeka kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Oh yes.
Inua mikono yako, inua tu mikono, mshukuru, tamka maneno mazuri, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu kile umesema ninajua Baba utakitimiza.
Oh Jesus. Ndio Bwana.
Kile Mungu amesema yeye mwenyewe ni yeye atatimiza.
Jesus ni atatimiza, ni yeye ataponya, ni atabariki.
Yeye mwenyewe ni yeye ataponya. Yeye mwenyewe ni yeye atabariki. Inua mikono yako mbele za Bwana.
Oh Jesus.
Inua mikono yako mpendwa.
Oh Jesus.
Nataka tumshangilie Bwana na sadaka ya makofi.
Yeah. She.
Weka sadaka ya makofi.
Yeah.
Weka shangwe na vigelegele. Weka shangwe na vigelegele.
Shout. Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kitu nataka vile tu umeshangilia upokee baraka ya aina hiyo.
Oh yes.
Na kama umeona hiyo haijatosha, nikupatie nafasi ya kuiongezea.
Oh yes.
Inua tu mikono yako. Vile unajua vile mvua imenyesha sana ndio inaingiaga chini ya mchanga, si ni kweli? Sasa mimi nataka hizo baraka ziingie kwa damu yako. Ziingie kwa damu yako.
Oh yes.
Ziingie kwa damu yako. Kubarikiwa kuwe ndio DNA yako.
Oh yes.
Inua mikono yako juu.
Oh yes.
Inua mikono yako, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Mara ya kwanza sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Mara ya pili sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Uga ni wega Ngai.
Newega Ngai.
Uga ni wega Ngai.
Newega Ngai.
Uga ni wega Ngai.
Newega Ngai.
Weka shangwe na vigelegele.
Shangwe.
Shangwe, shangwe, shangwe.
She.
Shangwe na vigelegele.
She.
Amen, amen. Pata nafasi uketi na usalimie jirani, umwambie demorathime. Salimie jirani, mwambie usitafute mtu mwingine, ni mimi huyo amebarikiwa. Mwambie ni mimi huyo, laana imeondolewa na mimi ni mubarikiwa. Sema amen. Msalimie, mwambie wakati kama huu kile umetabiriwa utakuwa nacho. Sema walisema na wakatoa dhabihu ati kwenu hakutaingia gari. Sema hiyo Prado, hiyo V8, hiyo lori, hiyo pickup ni yako na itaingia kwako. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Sema amen. Basi Mungu awabariki sana na Mungu awatende yaliyo mema. Mungu awabariki mchungaji, amehubiri neno mzuri na sifa zote na utukufu zimrudie Mungu. Nilikuwa nimebeba Biblia jana na kuna ile neno nilikuwa nihubiri, lakini kitu saa 5 ya usiku Mungu akaniambia hapana, wacha Pastor Nathan ahubiri. Bwana asifiwe. Nikapanga basi nihubiri asubuhi. Nilipokuja asubuhi Mungu akaniambia hapana, wacha Pastor Kariuki ahubiri. Kwa hivyo kile kimesemwa kwa madhabahu kinatimia kwa maisha yenu kwa jina la Yesu. Asubuhi tulihubiriwa kuhusu kulipiwa madeni, na ninajua kuna watu wengi sana wanahitaji Mungu kwa hiyo njia. Kuna watu wako na maron wanahitaji Mungu, wengine walichukua waweke biashara, lakini roho ya kwao ikainuka. Asubuhi Mungu akasema, unajua ni vizuri unashikanisha neno, unajua kuna kitu Mungu anataka juu ya maisha yako. Haleluya. Muujiza huwezi ukakaa mahali kuna laana. Muujiza huwezi ukakaa mahali kuna laana. Kulikuwa na laana ya ule mama apate aibu, watoto wake wachukuliwe mateka, na yule mama pamoja na bwana yake walifanya kazi kwa madhabahu, na kwa hivyo ndiyo maana Mungu alimtuma kwao, akamwambia muujiza utafanyikia kwenu, utaanzia kwenu kule umezaliwa. Haleluya. Inua mkono, sema kule nyumbani vile wananijua itabidi ibadilike. Bwana sifiwe. Nitakuja kufundisha hiyo mafundisho ya kijiji tena, kwa sababu ni vizuri tuende tukikua na tukielewa. Wakati nabii Isaya alipata upako, maandiko inasema nyumbani walimjua kama mkulima hodari. Sema amen. Walimjua kama yule mtu aliyejua kulima sana, maana alikuwa na ng'ombe 1, 2, 24. Kwa hivyo kuna zingine zilikuwa zinalima huko, zingine huku, zingine kule. Na Mungu akashuka na jina lake likabadilika. Maandiko inasema nyumbani walimjua kama mkulima, lakini wakati alitembea na Elisha, ile koti ilipomshukia akapata double anointing. Haleluya. Na hapo ndipo ukisoma Biblia vizuri, kwa sababu kuna kitu hangefanya kwa kijiji, kwa sababu hakuwa na uwezo. Wakati alikuwa pale, kulikuwa na laana ya Joshua. Maji ya pale ilikuwa makali. Haleluya. Watu walikuwa wanakufa hata wao, watu walikuwa wanazaa mapooza, walikuwa wanalima, kuna mapato. Maandiko inasema akarudi sasa, na wakati alirudi watu wakamkujia, na pale mbeleni hakuna mtu alimkujia. Sema amen. Pale mbeleni walimkujia wampatie kazi ya kulima, lakini kwa sababu laana imeondoka, amekuwa sasa ni mtu wa kubarikiwa. Ilibidi mpaka mahali amezaliwa atambulike, ilibidi mpaka mahali amezaliwa aheshimike. Sema amen. Haleluya. Na ndio maana ukisoma Biblia, wakati alirudi, maandiko inasema wakamkujia, wakamwambia wewe unajua. Haleluya. Hawakumwambia hadithi nyingi, walimwambia nabii, unajua shida ya hii kijiji yetu, unajua ile mambo tulipitia pale, hatukuwa na mtu wa kutusaidia, lakini sasa neema imeshuka kwako, nguvu za Mungu zimeshuka kwako. Inua mkono, sema mahali nimezaliwa wajue kuna Mungu ndani yangu. Mpendwa, ninakuombea katika jina la Yesu, hii neema ya Mungu ifike mpaka mahali umezaliwa, na wale wako kule watambue Mungu wako kwa jina la Yesu. Na kama uko hapa leo na Mungu wako hajatambulika, ninakuombea grace na upako wa Mungu wako kutambulika kwa jina la Yesu. Inua mkono, sema hata kama hawatanitabua Watatambua Mungu aliye ndani yangu. Hata kama watanipenda, watapenda Mungu aliye ndani yangu. Sema amen. Inua mikono, sema laana inafika mwisho. Hata wainue. By the way, kuna watu wako na tabia mbaya. Sema amen. Sasa mimi naulizaga, ukitoa dhabihu niishe, umefaidika na nini? Haleluya. Pale mwanzo dhabihu kazi yake ilikuwa ni ya kubariki. Na mtu wa kwanza kutoa dhabihu alikuwa ni Mungu mwenyewe. Sema amen. Mtu yeyote anatoa dhabihu ndio mtu mwingine aishe, huyo mtu ni adui ya Mungu. Sema amen. Haleluya. Mungu mwenyewe wakati shetani aliingia na akaharibu uhusiano wa Mungu na mwanadamu, dhabihu ya kwanza kutolewa, dhabihu ya kwanza kutolewa ilikuwa ni Mungu. Akamtoa mtoto wake wa kipekee, akakuja hapa, na kwa sababu Mungu alijua nguvu za dhabihu, nguvu za dhabihu, na hiyo dhabihu ambao ni ya mwanakondoo ikatufanyia kazi, ikaturudisha mahali tulitolewa. Sasa kama kuna mtu anainua dhabihu kama Barak hapa na kutafuta Balaam alaani, mimi nimesema haitawezekana. Sema amen. Kuna kitu nitakuja kufundisha tu ya dhabihu, maana sisi wenyewe kwa wenyewe tunamalizana na dhabihu. Haleluya. Unakuta wewe umesuspect na sio ukweli, mtu fulani ndiye ananikula na Mungu hajaongea na Mungu hajakunenea. Unaangalia unaona huyu mtu ndiye ananikula na Mungu hajakuambia. Unaenda kwa madhabahu unatoa dhabihu against na ule mtu, naye yule mtu ana suspect ni wewe, anaenda anatoa dhabihu. Sasa unakuta huyu ako na dhabihu na huyu ako na dhabihu na ni madhabahu moja. Sema amen. Kwa hivyo Pastor Paul akiombea huyu, mishale inaenda kwa yule. Akienda kwa yule, mishale inakuja kwa huyu. Unakuta tuko kanisani, lakini sisi wote ni wagonjwa, sisi wote ni maskini, kwa sababu tunatoa dhabihu sio Mungu ainuliwe. Tunatoa dhabihu sio Mungu atukuzwe. Tunatoa dhabihu ndio mwingine aishe, ndio wewe ubarikiwe. Ambia jirani hiyo sio mzuri. Ambia jirani hiyo, sema amen. Ukitaka kutoa dhabihu itakuletea msaada. Enda kwa madhabahu utoe dhabihu, umwambie Mungu, fight for me, nipiganie. Hiyo dhabihu itakupigania. Sema amen. Hiyo dhabihu itakupigania na Mungu atakubariki na atakutenda yaliyo mema. Leo niliahidi watu kuwahudumia. Tumekuwa na mambo mengi sana, tumekuwa na mambo mengi, tumekuwa tuki postpone kila wakati. Kuna wakati nilikuwa niwahudumie nikapatwa na issue kidogo ya mgonjwa. Pia Sunday nilikuwa niwahudumie, nikawa pia na issue nyingine. Kuna mkutano wa dharura tuliofanya, lakini leo sina jambo la dharura. Najua Mungu atatusaidia na sifa zote na utukufu zitamrudia Mungu. Lakini leo si ni siku ya wamama? Si leo ni siku ya wamama? Nitajaribu kukoboa wakati. Naona masaa ni mazuri, hata saa 7 haijaisha, 1 hour imetosha, na Mungu wa mbinguni atatubariki. Kwa hivyo nitaingia kwa matangazo. Kuna ile matangazo hata watu wa mitandao wakijua haina shida, alafu kuna ile ya nyumbani. Nitaanzia na matangazo ya kila mmoja. Jambo la kwanza, nitoe shukrani hizi kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mahali tumetoka na mahali tumefika. Yeye ni Ebeneza, na apokee sifa na apokee utukufu. Jambo la pili, ni washukuru nyinyi wote, wazee, wamama, vijana na wale ni mara yao ya kwanza kututembelea hapa. Mungu awabariki sana.
Na Mungu awatende yaliyo mema. Sichukuagi ikiwa jambo la kawaida atikuwa mshirika wangu kutembea kunifuata mwaka mzima, kunifuata mwaka mzima. Hiyo ni kibali kwa Mungu, na Mungu akubariki pia na akutende yaliyo mema. Wale wametutembelea ni mara yao ya kwanza kuwa na sisi, tunaitwa Jesus Winner. Tunawakaribisha sana hapa. Tunapenda watu wote, tunapenda matajiri, tunapenda maskini, tunapenda walio na afya, hata wale hawana afya, kwa sababu wale hawana afya kuna kazi tutafanya ya kuwaombea na wapate afya. Wale wako chini, Mungu wa Jesus Winner anainua. Kwa hivyo tunawapenda wote, vile tu Mungu amekuweka kuja, na sifa zote na utukufu zitaweza kumrudia Mungu. Kile kitu tunakuanga na shida nayo sana ni dhambi na pia mavazi. Kwa hivyo ukiwa mgeni unaweza kutana na Asha pale nje uone amekufanya walia tu once, ushindwe kumeenda namna gani. Ni sheria za Jesus Winner. Na hivyo hapa tunapenda mavazi mazuri, tunapenda nguo mrefu, nguo mzuri, na Mungu akiwa mbinguni anapendezwa na hayo na anapokea utukufu. Kwa hivyo wageni, mko karibu tena na tena na tena. Na hata kama pengine hauna ile nguo mrefu, maleso iko pale, ukikuja na yako utafugwa siku mbili tatu, tutaomba Mungu afanye muujiza, si ni kweli? Kwa hivyo usiseme ati sitakuja kwa sababu niko na turusa, kuja na hiyo, na Mungu atapeana nguo mzuri, na sifa zote na utukufu zitamrudia Mungu. Viongozi wote wa kanisa, Mungu awabariki sana na Mungu awatende yaliyo mema. Jambo lingine ningependa kushukuru Mungu sana kwa sababu ya ile neema ametupea. Vile Mungu alisema tukivuka mwaka, hatujaenda miezi mingi, lakini tumeona progress ya kazi ya Mungu. Mahali tulikuwa hatuko pale. Mungu ameenda akionekana kile tunahitaji, ana provide. Na kwa hivyo sifa zote na utukufu zimrudie Mungu. Kuna ujenzi inaendelea, kuna ujenzi inaendelea, na ninashukuru Mungu sana tumefanikiwa. Ukitoka nje utaona pande hii tumekoroga, alafu pande hii tumefanikiwa, tumepata chuma zote, bao zimepigwa, iko tayari. Ile kitu imebakia pale ni simiti tu na kakoto, hiyo ndio tu hatuna. Hiyo ikipatikana tunakoroga on Tuesday ama Monday ama Wednesday. Hiyo wiki niko na imani ya kutosha, tutakoroga. Kwa hivyo tunashukuru Mungu tu kwa ile effort mmekuwa nayo kujitolea. Ukitoa shilingi yako inafanya kazi ya Mungu, na hata kama haitakutetea leo, itakutetea kesho. Sema amen. Kuna mbegu zingine zinakaanga sana kwa mchanga, si ni kweli? Lakini kuna siku yake inafikaga ya kufanya nini? Ya kuchomoka. Kwa hivyo wacha mbegu yako ikae kwa mchanga, na siku moja watoto wako na wewe na wajukuu watakuja kufurahia kile umekifanya kwa madhabahu. Kwa hivyo kazi ya Mungu inaendelea. Kile tunahitaji ni simiti peke yake. Ile pesa tulikuwa nayo imetusaidia kukoroga pande hii na kununua chuma za pande hii, imetusaidia kulipa riba. Wiki hii yote kumekuwa na kazi. Geri amekuwa pande hiyo, amepiga bao. Ukiwa chini utaona huko juu wale watapanda kumejaa miti imesimama huko na bao. Turapas tumekoboa mahali tunakoboanga. Kwa hivyo iko tayari, chuma zote zimefungwa. Kwa hivyo ile tu imebakia pale ni kukoroga, na tunaamini Mungu kule ametutoa ni bali na kule anatupeleka ni bali. Amen. Jana hapa tu nje kulikuwa na harusi ya kanisa ya neiba wetu, na saa ingine mimi sitakagi kukaa kama pastor saa ingine. Kwa hivyo nilikuwa tu pale na ka-t-shirt hivyo. Na kuna wamama waliongea habari njema na habari nzuri mpaka nikasikia moyo wangu umefurahia. Sema amen. Nikasikia wakisema hii kanisa Inanifurahishaga sana. Walikuwa wamama kakudi kama mama 10. Wakasema hii kanisa mimi nafurahiaga sana mipango yao, vile wanajitolea, vile wanajikaga, vile wanajipanga. Mmoja wao hapo akasema, na nilisikia pasta wao tu ni kijana mdogo. Sasa nikasikia vile wanashegenyana hapo mambo mazuri mazuri, mambo mazuri wazuri. Nikasema Mungu apokee utukufu. Na nikasema hata nyinyi Mungu awabariki. Sema amen. Kuna wakati mwingine nilikuwa nimesimama pale, kuna wengine wawili walipita hapo, lakini hao hawakuongea vizuri, walipiga kwao. Kwa hivyo ni Mungu tu ametuneemesha, si ni kweli? Si ati kuna pesa tumekuwa nazo mahali. Na kile kinafanya nishukuru Mungu sana, hatuna deni hata ya shilingi, hatuna deni hata ya shilingi. Mahali tumefika, Mungu anaenda akifanya njia, akitengeneza njia. Na hivyo mimi nasema sifa na heshima na utukufu zimrudie Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio matangazo. Kwa hivyo wale washirika wetu wa online, ukiguzwa tununulie simiti moja, tununulie simiti mbili, tunahitaji 30 bag, 30 bag hiyo ndio inahitajika, na lori moja ya kokoto. Hiyo kazi tumalize, na Mungu apokee sifa zote na utukufu. Nafikiria hiyo ndio matangazo. Leo sitaki nikae sana kwa matangazo. Hiyo ndio matangazo. Jambo lingine, kama kuna watu wako nje, please waingie ndani. Alafu sasa nafikiria tumemaliza na matangazo, lakini kuna tangazo moja la mwisho ningependa nitangaze, na ninajua Mungu wa mbinguni atatubariki sana.